Baadhi ya viongozi wakiongozwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris wamekashifu vikali hatua ya mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St Anne ya kuwafungia baadhi ya wanafunzi nje kwa sababu ya kukosa karo. Wakizungumza katika eneo la Komarock wakati wa kutoa hundi ya zaidi ya shilingi milioni 16 za kuwasaidia wanafunzi kuendelea na elimu, Passaris ameomba walimu wakuu wa shule za upili kuwa wavumilivu na wanafunzi kwani hali ya maisha ni ngumu.
If you want to send the child home, you have to hand over the child in daylight to the parents. You can't put them outside the school wall. So that was very, very wrong. We condemn it with the highest order. The ministry now is well aware that schools are actually chasing children, but this was actually unseen. Chasing children in the dead of the night in the city of Nairobi, where a lot of crime happens, and in this era of GBV and femicide, it was wrong.
It is unfair for a parent also to just walk into a school. No book, no pen, nothing. I mean, honestly, where do you want Mwalimu also to get? Yeah, because Mwalimu doesn't have also somewhere, especially in our public schools, where? So if you are a parent, you decided you want to have a child, please take that first impression of blessing this child.
Watoto wengine ambaye tunaambiwa wametoka very humble beginning kwa sababu ya bursary, wengine wamepata A's. Nasema uongo? It is the only equalizer. Ile masomo tajiri anapata ndio maskini atapata.